Ni dakika chache za umaarufu kwa Dickson Mwenda, mpiga kura aliyekata rufaa katika mahakama ya Nyeri akiitaka mahakama hiyo ibatilishe uchaguzi wa Peter Munya kama gavana wa kaunti ya Meru. Majaji Alnashir Visram, Jamila Mohamed na Otieno Odek wakizua tumbo joto mahakamani katika uamuzi wao uliochukua saa 2 kusomwa.
The election of the first respondent as the governor for Meru County is hereby determined and declared to be null and void.
Majaji hao walikosoa uamuzi wa awali na kusema kuwa haukudadisi idadi ya kura zilizonakiliwa kwenye fomu nambari 35 na 36 ambazo baadhi zilikuwa zimekarabatiwa na nyingine hazikuwa na sahihi zilizohitajika. Majaji hao walisema kuwa marudio ya kuhesabiwa kura katika vituo 7 yalionyesha kuwa kulikuwa na makosa sihaba na kuwa uchaguzi haukuwa wa haki.
We declare that the Meru gubernatorial elections conducted on 4th March 2013 did not meet the constitutional threshold.
Na hivyo kuitaka IEBC kubatilisha uchaguzi wa Munya na kuandaa uchaguzi mdogo. Uamuzi huu ni pigo kwa chama cha APK cha Seneta Kiraitu Murungi, Munya akiwa ndiye gavana wa pekee aliyechaguliwa katika eneo la Mlima Kenya kupitia chama hicho.
Na hata tukirudi kwa ndebe tutachagua Gatirau akiwa gavana.
There is nobody outside Meru County who will determine who will be the governor of Meru County. It is the people of Meru County.
Even if we didn't succeed in anything else, we managed to show the people of Meru that people can't come and steal elections and get away with it.
Hatma ya Munya sasa iko mikononi mwa mahakama ya juu zaidi, Jaji Odek akimtaka wakili wa Munya kuwasilisha ombi mbele ya majaji hao.
We think it is important at this juncture, when we have a new constitution in place, for the highest court in the land to start to set parameters and to provide proper legal grounding on what circumstances should lead to a nullification of an election.
We are proceeding with speed to the Supreme Court to seek the reversing and overturning of the decision.
Hali hii sasa imeibua tena malumbano ya kupimana nguvu kati ya chama cha APK na kile cha TNA ambacho kilikuwa basi lake Kilemi Mwiria katika uchaguzi uliopita. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.